Watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo.
To William Ruto, you cannot drag the name of God Almighty in the sewage using stolen money. You cannot drag God's name in sewage using stolen money, buying bishops and buying allegiance of pastors.
Happy Sunday mtazamaji, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, leo ikiwa ni Jumapili, William Samoei Ruto anatarajiwa kuhudhuria ibada sehemu yoyote ambayo yeye angependelea kuhudhuria. Lakini kuna changamoto kadha wa kadha ambazo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nazo wakati anajaribu kwenda pale ground, wakati anajaribu kufanya ibada zake hapa nchini Kenya. Kanisa limekuwa likimpuuza, kanisa limekuja kujitenga na yeye, kanisa linapinga yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo saa zingine, mtazamaji wangu, inakuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kukubalika kwenye baadhi ya makanisa hapa nchini Kenya. Tayari kuna mfano mzuri wa kanisa la Katoliki ambalo limejitenga na William Samoei Ruto kiwango ya kwamba haliwezi likapokea sadaka ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alijaribu kupeana sadaka kwenye kanisa la Katoliki kule jijini Nairobi zaidi ya milioni 5, lakini baadaye kanisa lilisimama na kusema ya kwamba sisi hatutaki kupewa pesa tuonekane kana kwamba tunahongwa na serikali ya William Samoei Ruto ili tuendelee kunyamazia yale mambo ambayo yanazidi kufanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yanaendelea kumdhulumu, kumnyanyasa na kumtesa mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, ni mambo gani haya ambayo yamekuwa yakikataliwa na kanisa? Kwa sababu ukiona jambo imefikia mahali mpaka kanisa linalikataa, ujue kabisa ni jambo ambalo sio nzuri. Na mfano wa haya mambo, mtazamaji wangu, ni mambo ya high taxation, mambo ya ufisadi, mahakama ambayo haina uwezo wa kuwafanyia wananchi kazi, mambo ya SHA na SHIF, mambo ya abduction, mauaji ya kiholela holela. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo kanisa limekuja kusimama na wananchi wengine na kuyapinga kiujumla. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuwekea huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya manabii wa Mungu na mapasta ambao wanaendelea kumkashifu William Samoei Ruto na kukashifu yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kanisa limekuwa likimwambia William Samoei Ruto abadilike, aiongoze nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa, aongoze Wakenya kwa njia ambayo itakuwa ni ya kwa manufaa wa mwananchi wa kawaida. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya hawa manabii wa Mungu na mapasta, halafu mtazamaji tutaendelea. Lakini kwanza na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
To William Ruto, you cannot drag the name of God Almighty in the sewage using stolen money. You cannot drag God's name in sewage using stolen money, buying bishops and buying allegiance of pastors. You can't do that and remain innocent. Never. Whatever you do, anything you try to do will compound your problem. When you think you are solving the problem, you'll be creating more problems for yourself. Your problem is not anywhere else. Your problem is in heaven. Unfortunately for you, there's no room, no room for repentance. The best thing you can do, resign. That one I will continue saying. I saw Ruto shuffling his cabinet again. I've said though, and I'll continue to say, all of it useless. Kuna kitu hapo. I want to talk to the people that were appointed. William Kabogo, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, and Muriithi and Kembi Gitura. These are honorable men from the mountain. Honorable men. I want to advise you as a prophet to the nations. Don't take those positions. Ruto wants to use you as a perfume in a house which is full of rotten carcasses. No amount of perfume can cleanse a house which is full with rotten carcasses. Very soon, you'll be rendered irrelevant, and he's going to look for more others Use. But as it goes, politics is a game of flies and dead meat. Where there is dead meat, flies will fly there. Don't be flies. If you like, you can fly.
William Ruto ni muongo, kila mtu anajua. As in, hii ni fact, kila mtu anajua. William Ruto ameambia Wakenya uongo, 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 but kuna uongo moja ambaye amesema kubwa kuliko uongo zingine zote. Zote, zote, zote. Na hiyo uongo ni ati anapenda Mungu. William Ruto hapendi Mungu. William Ruto anapenda mapasta. Kiangalia Charlene Ruto amewekelewa mkono kwa forehead mpaka nywele imeisha.
Siku ya leo William Samoei Ruto anatarajiwa kuhudhuria kanisa kule maeneo ya UASIN GISHU County, ambapo atakuwa ameandamana na baadhi ya wabunge, ameandamana na baadhi ya mawaziri na pia atakuwa ameandamana na magavana tofauti pamoja na viongozi tofauti kutoka pale Bonde la Ufa. Lakini bado nimekuelezea mtazamaji wangu, bado kanisa halijamkubali William Samoei Ruto kikamilifu mpaka arekebishe yale mambo ambayo yanafanywa na hii serikali yake. Na unajua William Samoei Ruto anaendelea kubadilisha mawaziri, lakini kwa kubadilisha mawaziri bila kuwafanyia wananchi kazi inakuwa ni vigumu bado wananchi pamoja na kanisa kukubali hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sasa hata mpaka pale mwaka wa 2027 wananchi hawatokuwa wajinga tena kuchagua hii serikali ambayo imeshindwa kufanya kazi. Hata nani ateuliwe kama waziri ndani ya serikali, lakini bado kama mwananchi anaendelea kulalamika, inamaanisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imeshindwa kabisa kusikiza kilio cha mwananchi, imeshindwa kabisa kumfanyia mwananchi kazi. Alisema kwamba ni serikali ya hustlers, ni serikali ya mama mboga, ni serikali ya watu wa bodaboda, lakini hao ndio watu wanalia sasa hivi kutokana na hali ngumu ya maisha hapa nchini Kenya. Uchumi unazidi kuzorota, Wananchi wanazidi kulia kila uchao kutokana na mambo ya high taxation, ushuru unatozwa zaidi, lakini hawa viongozi wakati wanaenda kuzungumza na wananchi wanaendelea kuisifu hii serikali ya William Samoei Ruto wakisema kwamba unga ilikuwa bei fulani na sasa tumeteremsha ikafika kiwango fulani. Wamesahau ya kwamba wao ndio waliipandisha na ni wao tu wanaiteremsha ili kutuoneshana ya kwamba wao wanatufanyia kazi. Lakini bidhaa vile ambavyo zilikuwa zinauzwa pale mwaka wa 2022 bado hazijaweza kurudi pale, na ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilipandisha hii gharama ya maisha mpaka hapo, na sasa imeanza kupunguza polepole ili wananchi waone kana kwamba gharama ya maisha inateremka, lakini bado mpaka gharama ya maisha tuone imeenda chini ya vile ambavyo ilikuwa kabla ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hajatoka ndani ya serikali. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona kanisa bado linazidi kujitenga na William Samoei Ruto, kanisa linaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto ajiuzulu. Ni bado tu ili kanisa linaendelea kumwambia William Samoei Ruto abadilike kabla ya mwaka wa 2027. Atahitaji hawa wananchi wampigie kura tena, na kwa hivyo huu ndio wakati mwafaka yeye asimame kama kiongozi, hakikisha kwamba ametenda mema wakati wa huu muhula wake wa kwanza wa miaka 5, kwa sababu wale viongozi ambao anaoendelea kuwaongeza ndani ya serikali hawatompigia kura, bali ni wananchi ndio watarudi tena ground pale mwaka 2027 aanze kuwaomba kura. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.